Taarifa ambayo pengine inaweza ikawa ya kushutusha kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania ni kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa na Simba wenyewe kuhusiana na kocha mkuu wa klabu hiyo Roberto Oliveira kuweza kuondoka hapa nchini Tanzania, na taarifa ikufikie mwana Simba kwamba Simba Sports Club wenyewe umeweza kutangaza rasmi kuweza kuondoka kwa Roberto Oliveira, kocha mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba mwenye miaka 62 usiku kwenda kwao nchini Brazil kwa shughuli binafsi za kifamilia, na anatarajiwa kurejea nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi huu, mwezi Januari mwaka 2023. Taarifa imesimama hivyo kuhusiana na kocha Roberto Oliveira almaarufu ROBERTINHO kuweza kuondoka. Hii ni kwa ajili ya kushughulikia matatizo yake ya binafsi ya kifamilia kama ambavyo imeweza kuandikwa taarifa kutoka Simba wenyewe. Na kocha Roberto Oliveira ROBERTINHO anaondoka Tanzania na kurejea kwao nchini Brazil, ikiwa ni leo ni siku ya 21 toka aanze kazi kama kocha mkuu wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutambulishwa rasmi Januari 3 mwaka 2023. Kocha huyu alijizolea umaarufu mkubwa Afrika Mashariki kutokana na kuisuka vizuri Vipers ya nchini Uganda, ambapo ndio ambao waliweza kuwatoa TP Mazembe ya nchini DRC Congo pale kwenye klabu bingwa Afrika kwenye msimu huu, na pia amevifundisha vilabu kadhaa pia kutoka Afrika ya Mashariki ikiwemo Gor Mahia ya pale nchini Kenya, lakini pia amefundisha pia klabu ya soka ya Rayon Sports kutoka pale nchini Rwanda. Hii ilikuwa ni mwaka 2018 mpaka mwaka 2019. Baada ya hapo 2020-21 akaenda Gor Mahia pale. Baada ya hapo pia ameifundisha Vipers kutoka pale nchini Uganda. Klabu nyingine kutoka Afrika Mashariki ni Simba Sports Club, ambapo mpaka hivi sasa ndiye kocha mkuu, lakini taarifa hizi zimewashutusha sana mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Utafahamu kwamba chokochoko na fyokofyoko zilianza muda mfupi mara baada ya ushindi wa goli 3-2 dhidi ya kikosi cha Mbeya City kwenye mchezo wa ligi ya soka ya NBC bana. Na chokochoko hizi zilianza mara baada ya kuweza kufanya sabu. Kocha huyu aliweza kufanya sabu ya kuweza kumtoa Clatous Chota Chama, moja kati ya wachezaji ama miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa sana na klabu ya soka na wapenzi na washabiki wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliweza kumtoa kumfanyia substitution na kuweza kumuingiza Pape Ousmane Sakho ambaye aliweza kufunga dakika 55 ya mchezo. Sasa kwenye ushindi huu mara baada ya kuweza kumtoa Clatous Chota Chama, unafahamu tukio ambalo aliweza kulifanya Clatous Chota Chama kwenda kwenye kuondoka kabisa kwenye benchi na baadaye kuweza kurejea, na ni miongoni mwa matukio ambayo yalizua tafurani sana miongoni mwa wapenzi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hatimaye kuweza kuibuka chokochoko nyingi sana kuhusiana na Roberto Oliveira, wengi wakioji kuhusiana na uwezo wake. Je, ana uwezo wa kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi kama ambavyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanataka? Na akiwa kwenye nafasi yake kama kocha mkuu ama in charge kama kocha mkuu wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa, naweza kusema ameiongoza Simba kwenye michezo minne bila shaka, na utafahamu michezo yake miwili ya kwanza ilikuwa ni michezo ya kirafiki pale nchini Dubai, lakini michezo yake mingine miwili ni ya ligi ya soka ya NBC Premier League ambapo michezo yote amepata ushindi. Sasa kwenye mchezo wa kwanza akiwa in charge kama kocha mkuu ilikuwa ni mchezo dhidi ya kikosi cha Al Dhafra kutoka pale nchini Dubai, United Emirates, ambapo waliweza kufungwa bana goli 1-0, na ni miongoni mwa mijadala mingine mikubwa kwa sababu unafahamu bana Al Dhafra wana hali mbaya kweli kweli kwenye ligi ya soka ya United Emirates pale ambapo wanashika mkia, lakini wao waliweza kudunyuliwa goli 1-0, jambo ambalo pia liliweza kuibua sintofahamu ya pala pale. Lakini kama itoshi, Januari 15 walirindima kunako mchezo wa kirafiki pia.
Januari 15, yes, dhidi ya kikosi cha CSKA Moscow kutoka pale nchini Russia. Sasa mchezo huu uliweza kumalizika kwa sare ya goli 2-2, goli za Kiombo unafahamu, na CSKA Moscow wao pale nchini Urusi hao wanashika nafasi ya 5, ipo hivyo katika michezo yao 17 ambao wamecheza this season na wana alama 29, sawa. Lakini mara baada ya hapo pia ukafuata mchezo wa tarehe 18 ambapo Simba aliweza kushinda goli 3-2 dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Sasa ilikuwa ni chupu chupu kuweza kuponea kwenye tundu la sindano, kwenda sare bwana, na hapa ndipo ambapo maneno mengi sana yalizuka kuhusiana na Roberto Oliveira, kocha wa boli, mara baada ya kuweza kumtoa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, lakini Simba ilionekana kulemewa dakika fulani fulani, sawa bwana. Lakini mchezo wa nne ukawa ni tarehe 22 Januari ya mwaka 2023 ambapo Simba pia iliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya kikosi cha Walima Zabibu kutoka pale Dodoma, Dodoma Jiji, goli 1-0, goli pekee likifungwa na ingizo jipya Jean Baleke kutoka Kongo pale. Sasa hiyo ndio michezo minne ambayo mpaka hivi sasa ameiongoza Simba Sports Club, alama 6 mpaka hivi sasa akijikusanyia kwenye michezo yote ya ligi kuu ya soka ya NBC ambayo amecheza, lakini kwenye michezo yote ambayo amecheza yeye amejikusanyia alama 7 kwenye michezo hiyo. Michezo minne sio mbaya sana, na mambo yako hivyo mpaka hivi sasa. Simba ina alama 50 kwenye msimamo wa ligi ya soka ya NBC kwenye michezo yake 21. Yes, kwenye michezo 21, michezo 15 wameshinda, ikiwemo hii miwili ya Roberto Oliveira, michezo mitano midraw, lakini wamepoteza mchezo mmoja. Michezo hiyo ambapo wamecheza wameweza kufunga magoli 51, lakini wamefungwa magoli 12 pekee, magoli 39 kwenye goal difference hapa. Simba ndiyo klabu pekee ambayo ina magoli mengi zaidi kwenye ligi ya soka ya NBC Premier League. Hivyo hivyo na kocha Roberto Oliveira tayari bana amekwisha ondoka kwa ajili ya kuweza kushughulikia matatizo ya kifamilia. Sasa upcoming matches kwenye klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezo mmoja Februari 3 bila shaka. Kwa mujibu wa taarifa ya Simba, huenda akauwai mchezo huu kwa sababu atarejea mwishoni mwa mwezi huu, pengine ikawa ni tarehe 28, 29 hapo, pengine 30, 31 huenda akarejea, lakini kama akirejea atauwai mchezo dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars, mchezo ambao utachezwa Friday Februari 3 mwaka 2023 kunako dimba la Mkapa Dar es Salaam, majira saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki. Mchezo utakaofuata itakuwa ni Februari 10 bila shaka dhidi ya kikosi cha Horoya kwenye mchezo wa CAF Champions League. Hiyo ndio michezo ambayo itafuata. Pengine hivi sasa tukaona kile ambacho kitaweza kutokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. In charge hivi sasa anabakia kuwa ni Pep Guardiola, Mgunda huyu ndiye ambaye anakuwa in charge kwa hivi sasa. Mambo yako hivyo na Roberto Oliveira, ROBERTINHO yuko pale anakwenda hivi sasa pale nchini kwa Brazil. Huyu ni mzaliwa wa Brazil na anaondoka nchini Tanzania kwa mujibu wa taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari amekwisha kwea pipa kurudi kwao nchini Brazil kushughulikia matatizo ya kifamilia. Mtazamo wako kuhusiana na Roberto Oliveira, je, ndo mkono wa kwaheri kinamna ama kiaina? Tupe mtazamo kile ambacho unakifikiria. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, endelea kutizama video zetu kutoka hapa nyumbani Tanzania.